Bernard Camillus Membe alizaliwa tarehe 9 ya mwezi wa 11 mwaka 1953 Rondo Chiponda katika mkoa wa Lindi, akiwa ni mtoto wa pili kati ya watoto saba waliozaliwa katika familia ya mzee Camillus Anthony Ntachile na mama Cecilia John Membe. Bernard Membe ni Mwera na kama ilivyo desturi ya Wamwera watoto hutumia jina la ukoo wa mama. Hivyo watoto wote saba wa familia hii ya mzee Camillus wamekuwa wanatumia jina la upande wa mama yao Cecilia, yani Membe. Wasifu wake katika elimu ni kama ufuatao. Mwaka 1962 hadi mwaka 1968 alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Chiponda huko Lindi. Lakini mwaka 1969 hadi mwaka 1972 elimu ya sekondari yani Olevo katika shule ya Namupa Seminari huko Lindi. Mwaka 1973 hadi mwaka 1974 alisoma kidato cha 5 na 6 A-level katika shule ya seminari iitwayo Itaga inayopatikana katika mkoa wa Tabora. Mwaka 1975 hadi mwaka 1980 aliajiriwa serikalini ofisi ya Rais. Lakini mwaka 1981 hadi mwaka 1984 alipata shahada ya kwanza katika tasnia ya sayansi katika masuala ya siasa na mahusiano ya kimataifa, yani Bachelor Political Science and International Relations. Mwaka 1985 hadi mwaka 1989 aliendelea na ajira yake serikalini katika ofisi ya Rais. Mwaka 1990 hadi mwaka 1992 alipata stashahada ya uchumi, mahusiano ya kimataifa na sheria za kimataifa, Masters in Economics, International Relations and International Law. Mwaka 1993 hadi mwaka 1994 alirudi serikalini kuendelea na kazi kama mchambuzi wa mambo ya ulinzi na usalama. Kati ya mwaka 1975 na mwaka 1976 ndugu Bernard Membe alijiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT kambi ya Oljoro Arusha. Hii ni kwa mujibu wa sheria ambapo vijana wote waliohitimu kidato cha sita walitakiwa kujiunga na mafunzo ya jeshi kwa muda wa mwaka mmoja. Baada ya kuhitimu mafunzo hayo ya jeshi, ndugu Membe aliajiriwa katika ofisi ya Rais Utawala Bora. Mwaka 1978 ndugu Membe alipata mafunzo ya sheria za jinai na usalama wa nchi nchini Uingereza. Aidha, mwaka 1980 ndugu Membe alipata mafunzo ya siasa katika Chuo cha Mapinduzi CCM Kivukoni, Dar es Salaam. Kuhusu familia, mwaka 1986 ndugu Bernard Membe alifunga ndoa takatifu na Dorcas Richard Masanche katika parokia Mtakatifu Joseph, Dar es Salaam. Ndugu Membe na mama Dorcas wamejaliwa kupata watoto watatu, Cecilia, Richard na Dennis. Lakini katika siasa, ndugu Membe ametumikia nafasi mbalimbali ikiwemo kamanda wa vijana wa mkoa wa Lindi, mjumbe wa kamati kuu ya taifa na katibu wa sekretariati ya siasa na uhusiano wa kimataifa. Mwaka 2000 aliingia bungeni baada ya kuchaguliwa na wananchi wa jimbo la Mtama kuwakilisha katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Licha ya uchanga wake bungeni akiwa kama mbunge wa kawaida backbencher, Bernard Membe alikuwa mchangiaji mkubwa wa mijadala inayohusu amani, ulinzi na usalama pamoja na utawala bora. Mwaka 2005 Bernard Membe alichaguliwa tena na wananchi wa jimbo la Mtama kuwakilisha katika bunge la Jamhuri ya Muungano. Tofauti na kipindi cha nyuma, Bernard Membe alianza muhula wa pili wa ubunge Januari 2006 kama front bencher baada ya kuteuliwa na Rais Jakaya Mrisho Kikwete kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani. Kufuatia mabadiliko ya baraza la mawaziri mnamo mwezi Oktoba mwaka 2006, Bernard Membe alihamishwa wizara na kuwa naibu waziri katika Wizara ya Nishati na Madini, moja ya wizara ngumu na nyeti kwa taifa. Hata hivyo, miezi michache baadaye, yani Januari 2007, Rais Jakaya Mrisho Kikwete alimteua Bernard Membe kuwa waziri wa mambo ya nje na uhusiano wa kimataifa baada ya aliyekuwa anashikilia wadhifa huo Dr. Asha Rose Migiro kuteuliwa na katibu mkuu Baraza la Umoja wa Kimataifa na kuwa naibu katibu mkuu wa baraza hilo. Bernard Membe amehudumu katika nafasi hiyo ya waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa tangu mwaka 2007 hadi mwaka 2015 akiwa ni Mtanzania wa pili kushika wadhifa huo kwa miaka mingi mfululizo, akitanguliwa na Rais Kikwete ambaye alidumu katika wizara hiyo kwa miaka 10 mfululizo. Mafanikio ambayo aliyapata Bernard Membe, ameongoza Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa kipindi ambacho Tanzania na dunia kwa ujumla ilikuwa ikikabiliwa na changamoto kubwa katika mambo mbalimbali yanayohusiana na ulinzi na usalama, uchumi na ajira, hasa kwa vijana. Changamoto hizo zimepelekea hali ya amani kwa ujumla kuterereka katika maeneo mengi ya dunia.
Hata hivyo, chini ya uongozi wa Bernard Membe, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, Tanzania imeendelea kuwa mtetezi na mshirika mkubwa wa ulinzi na usalama ndani ya ukanda wa Afrika na duniani. Tanzania imeshiriki kuleta amani katika nchi za Maziwa Makuu, yaani DRC, Burundi na Malawi. Lakini pia Tanzania imeshiriki katika utatuzi wa migogoro ya kisiasa katika nchi za Komoro, Madagascar na Sudani ya Kusini. Aidha, Tanzania imekuwa mshiriki mzuri katika kuchangia vikosi vya kulinda amani katika mataifa ambayo yalipata machafuko kisiasa. Katika uchumi, Bernard Membe amesimamia vyema utekelezaji wa sera diplomasia ya uchumi ili kuwezesha Tanzania kufanya mageuzi ya kiuchumi na kijamii na kuinua hali za wananchi wake. Ni katika kipindi chake nchi imeshuhudia uwekezaji mkubwa katika eneo la viwanda, gesi, makaa ya mawe, kilimo na utalii. Chini ya uongozi wa ndugu Bernard Membe, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa ilipata tuzo ya utendaji bora iliyotolewa na sekta binafsi kwa kutambua mchango mkubwa wa wizara katika kukuza sekta binafsi Tanzania. Katika kudumisha mahusiano kimataifa, katika kipindi chake Tanzania imefanikiwa kuipaisha diplomasia yake katika jumuiya ya kimataifa na kwa kutembelewa na viongozi mbalimbali mashuhuri kama marais George W. Bush na Barack Obama wote wa Marekani, lakini Xi Jinping wa Uchina, Joachim Gauck wa Ujerumani, Jacob Zuma wa Afrika Kusini, Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta wa Kenya, lakini Paul Kagame wa Rwanda, Pierre Nkurunziza wa Burundi, Joseph Kabila wa DRC, Filipe Nyusi wa Msumbiji, mwana wa mfalme wa Malkia wa Uingereza na mwana wa mfalme wa Japan. Pia chini ya uongozi wa ndugu Bernard Membe, Tanzania imefanikiwa kupanua wigo wa mahusiano yake kimataifa kwa kufungua balozi mpya katika nchi za Malaysia, Brazil, Komoro, Oman, Umoja wa Falme za Kiarabu na Kuwait. Aidha, wizara imefanikiwa kufungua upya ubalozi wa Tanzania The Hague, Uholanzi, uliofungwa mwaka 1994. Kadhalika balozi mpya za Brazil, Oman, Uturuki, Kuwait, Qatar. Kadhalika balozi mpya za Brazil, Oman, Uturuki, Kuwait, Qatar pamoja na Ufalme za Kiarabu na Namibia zilifunguliwa hapa nchini. Kutambuliwa kwake Bernard Membe kwa kutambua mchango wake katika kurejesha hali ya amani na utulivu katika visiwa vya Komoro mwaka 2008. Bernard Membe alikuwa miongoni mwa Watanzania waliotunukiwa nishani ya Operation Demokrasia Komoro na Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Uzoefu wake, Bernard Membe amekuwa mjumbe wa kamati za usuluhishi katika migogoro kwenye nchi za Sudani ya Kusini, Madagascar na katika mzozo wa mpaka kati ya Tanzania na Malawi. Pia Tanzania imefanikiwa kushiriki katika zoezi la uangalizi wa chaguzi kwa niaba ya SADC katika nchi za Zambia, Zimbabwe, Madagascar, Kenya.